Kwa hiyo hapo katika aya ambayo tunaingia leo ni kemeo kubwa sana kwa watu wanaoitwa mabakhili. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, wala wasidhani wale ambao wanafanya ubakhili kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu miongoni mwa fadhila zake. Fadhila zake yani ni mali yake, riziki zake. Kila alichokupa ni fadhila Mwenyezi Mungu na kinatoka kwake. Kama amekupa mali ni fadhila zake. Usiseme hizi mali bwana, mimi mwenyewe akili yangu. Nani aliyekupa akili? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukienda shamba ukiwa hodari wa kulima kweli kweli, ni nani aliyekupa mikono miwili ya kulima? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani aliyekuandalia mazingira ya oxygen na nini ukapata nguvu zote, facility zote, tools zote, nyenzo zote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuandalia mazingira hayo. Hata hilo jembe unalolimia si ni chuma? Chuma anasemaje Allah? Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u, tumekiteremsha chuma, kakiteremsha yeye. Kwa hiyo huna lako jambo, Mwenyezi Mungu ndo alokupa. Umekuja huna kitu, mweupe, huna kitu, kisha umemiliki, alokumilikisha ni Allah. Kwa kama ulikuwa na akili, ulikuwa na nguvu, ulikuwa na nini, ukapata mali, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndo nani? Ar-Razzaq. Allah anasema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hiyo unapopata yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu ya lazima kama zaka, toa. Na kilichokusudiwa hapo hasa ubakhili ni mtu kufanya ubakhili na nguzo za Uislamu, mambo ya faradhi, mambo ya lazima kama zaka. Matajiri wote wanapaswa waisikilize hii aya na waifanyie kazi na waogope aqibatul bukhli ambao wako nayo, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo mwenye mali, miongoni mwa mambo yaliokuwa karibu naye sana mwenye pesa tajiri ni ubakhili, kwa sababu siku zote unapochuma huwa unatarajia kile unachochuma kila siku kinaongezeka, kinaongezeka, kinaongezeka. Sasa ukianza mambo ya kutoatoa, ina maana kwa kile ulichokichuma unakipunguza. Sasa mwenye kuchuma huwa hataki lile, anataka kila mwezi kimezidi kile alichokiweka. Ndio maana ana kibubu chake kila wakati anakifungua na hesabu, ana akaunti yake kila wakati anataka kujua hesabu imepanda kiasi gani. Akipata hasara huyo anaweza hata akalia machozi, nini bwana, dola imeshuka ghafla au dola imepanda ghafla, analia machozi kwa sababu anatarajia kile alichokinunua kimpe faida, sio hasara, na akione kile anachokitafuta kinazidi kila siku. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Sadaka bora ni ile sadaka inayotolewa wakati wewe ukiwa mzima wa afya, kisha ukiwa una ubakhili, yani una uzito wa kutoa, kisha ukawa unatarajia utajiri, kisha ukawa unaogopea ufukara. Angalia sasa mtihani. Sadaka bora ni wakati gani? Maneno mazito haya ndani yana falsafa. Anasema sadaka bora ni ile itolewayo katika uzima, yani una afya, unadunda vizuri, pale ndo wakati wa kutoa sadaka. Na si hapo tu, wakati wewe una ubakhili, unaona uzito, umeamka siku hiyo una ubakhili mkubwa, ndio siku ya kutoa kumbe. Kisha unatarajia utajiri, maana nishapata milioni 10, nikipata nyingine 10 hizi si 20, nitanunua nyumba au kiwanja. Anasema pale ta'mulul ghina, una hope ya kupata utajiri, wakati ule ndo wakati wa kutoa. Watakhsha alfaqr. Mambo manne haya yakikusanyika pahala, Ndio wakati wa kutoa. Na mtu anaogopa kufukarika, anaogopa kukosa. Maana unajua wazi kwamba 10 ukitoa 5 itabaki 5. Ina maana ndo unarudi chini sasa badala ya kupanda juu. Ya sasa umeona kazi ilipo hapo? Umeona mambo hapo? Na sisi tumezoea mpaka tuwe zile pesa tulizokuwa nazo hazina kazi. Mihela inatuning'inia ndo tunagawa. Ukiona siku hiyo mtu anagawa, ujue alizokuwa nazo si haba. Sio hii 5 tugawa, haiwezekani. Ni mwenyewe sina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa hiyo falsafa upate kuitumia. Kwa nini amesema sadaka nzuri ni ile inayotolewa wakati wewe ni mzima? Kwa sababu mtu akiwa mgonjwa huwa ana wasiwasi atakufa. Na mtu akiwa na wasiwasi kwamba atakufa huwa imani inapanda. Hata kama alikuwa tarku sala, akisikia muadhini Allahu Akbar, huenda nikafa mimi. Kwa hiyo sije nikafa nimeacha sala ya dhuhuri. Kwa hiyo homa zile na malaria ni kitambulisho kikubwa cha kifo. Kwa hiyo pale ukimfuata mtu kama ni tajiri, hata alikuwa ni bakhili kiasi gani, wakati wa ugonjwa atatoa. Msije nikazibania hizi mwisho mimi nikafa nikaziacha. Chukueni bwana, kamalizieni msikiti wenu. Lakini mfuateni ni mzima. Hamjaona mtu wa kumfuata isipokuwa mie? Mmepita wangapi huko? Uzima unampa batra na kibri. Ndio maana Mtume akasema sadaka nzuri itolewe wakati mtu mzima. Usisubiri mgonjwa au ugonjwa pale imani yenyewe inapanda. Watu wakija pale wakikukagua, bwana Allahumma shfi, amin, hata hajamaliza dua unaitikia kwa sababu unataka upoe. Sasa ukiombwa chochote pale unatoa. Kwa nini kasema sadaka nzuri uitoe ukiwa bakhili? Wakati wa ubakhili ndio wakati wa kupigana na nafsi. Hiyo ndio jihadu nafsi. Shetani anakuambia hivyo, anasema shaitanu yaidukumul faqr. Shetani anakuahidi kwamba utakuwa fukara, usitoe bwana. Angalia vizuri, maisha magumu bwana, hali mbaya. Shetani huyo na lakini na wewe unamwambia hapana, Mwenyezi Mungu ndo mtoaji. Mwenyezi Mungu ameniamrisha nitoe, nitatoa. Sikusikilizi wewe, unapigana naye. Kwa hiyo mabakhili wa matajiri wao huwa wanao huu ubakhili, wanapigwa vita kweli kweli na shetani wasije wakatoa. Sio mara nyingi sana kumuona tajiri ni sakhii, ni mtoaji, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu wamemshiba Mwenyezi Mungu na wameshiba dini. Hawa ni wachache sana, na wanaweza hata wakahesabika kwa vidole, kwa mkono mmoja tu. Katika baadhi ya sehemu mnaweza mkawahesabu fulani na fulani na fulani. Si kwamba hakuna matajiri, wako wengi, lakini wengine hujificha sawa, sijulikani kama ni matajiri. Uwezo wa kununua benzi anao, lakini utamwona yeye ananyenga tu yule yule, mwaka ndo yule yule. Kwa nini? Wasije wakamtambua watu wakamwekea zogo, kila kukicha wako mlangoni kwake, huyu ana shida hii, huyu ana shida hii. Wengine hujiweka wachafu wachafu maksudi, msiwajue, msiwatambue, msiwafahamu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia wakamdanganye huko siku ya Kiyama. Hawezi kumdanganya Allah Jalla Jalaluhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa alipoyajua hayo kwamba ni miongoni mwa alama na mambo mabaya kabisa miongoni mwa tabia za matajiri, Allah akatufahamisha katika hizi aya kwamba msidhani wanachokifanyia ubakhili kinawafaa, hakiwafai. Msidhani kwamba wana benefit kutokamana na hicho wanachokifanyia ubakhili, wanapata faida yoyote. Hakuna faida. Sasa kila tajiri alifahamu hili kwamba ubakhili wake hauna isipokuwa hasara. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, na wala wasidhani wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa miongoni mwa fadhila zake, yani amewapa mali, riziki, Wasidhani waliofanya ubakhili kwa fadhila za Mwenyezi Mungu huwa khairan lahum, kwamba hilo la kufanya ubakhili ni kheri kwao. Bal huwa sharrun lahum. Aliposema si kheri, akawatangazia kwamba ni shari. Wasidhani kwamba ni kheri kwao, bali ni shari kwao. Ni shari vipi? Kwa sababu wameambiwa toeni zaka, wanakataa kutoa zaka. Wameambiwa wasaidieni wajane, wanakataa kuwasaidia wajane. Wasaidieni mayatima, wanakataa kuwasaidia mayatima. Sasa shari yenyewe iko wapi? Itasemwa hapo katika hiyo aya, lakini pia kuna hadithi nyingi za Bwana Mtume zilizobainisha shari anayoipata mtu mbakhili. Hebu zisikilizeni baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, ma min yawmin yusbihu, hakuna siku yoyote kunayopambaukiwa isipokuwa malakani yanzilan, kuna malaika wawili huwa wanashuka. Yaqulu ahaduhuma, mmoja anasema, kila malaika hao wawili wana dua maalum wanaomba. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Rabb, mpe mwenye kutoa, khalafan, yani badala ya kile anachokitoa. Si ametoa 10, mpe badala yake. Dua maalum. Wa pili husema Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Rabbi, mpe mwenye kuzuia, mpe bakhili. Unaona bakhili ni mwenye kuzuia, talafan, hasara na maharibiko katika kile alichokizuia. Dua hiyo inawasibu kila walioombewa. Dua ya nani ndugu zangu hiyo? Malaika. Malaika, miongoni mwa sifa za malaika ni nini? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya wanaloamrishwa. Na miongoni mwa hawasi za dua zao, Bwana Mtume anasema ukitaka dua yako ijibiwe haraka, muombee mtu kile unachokitaka wewe. Sawa? Si unataka 100,000? Niombee mimi. Sio, ya Rabbi mpe Othman Maalim 100,000. Wewe ukiniombea mimi, malaika wanakuombea wewe, wanakuambia walaka mithlu dhalik, na wewe upate mfano wa hicho ulichomwombea mwenzako. Sasa dua ulioniombea mimi, wewe ni mtu binadamu unaasi usiku mchana, lakini ile waliokuombea malaika wewe umeombewa na viumbe safi. Sijui kama tunaelewana hapo. Sababu masahaba walikuwa wajanja, wakitaka kitu wao wanakuombea, kwa sababu wanajua wewe wakikuombea wewe, wao wataombewa na malaika. Sawa? Kwa hiyo kutoka leo chukua hiyo ifanyie kazi. Ukitaka kitu wewe usikiombe wewe, muombee mtu mwingine. Sababu ukimwombea mtu mwingine, Mtume anasema malaika watakuombea wewe, yani na wewe Mungu akupe mfano wa hicho ulichomwombea ndugu yako. Sasa dua ya malaika ni akid, kwa sababu malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, hiyo inakwenda moja kwa moja. Yangu mie labda inaweza isikubaliwe, isifike hata kwenye feni, kutokamana na yale ambayo mtu anayatenda. Lakini je, malaika sifa yao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muombe ndugu yako ili wewe uombewe na nani? Na malaika. Kwa hiyo malaika kila wanaposhuka asubuhi huwaombea watoaji wote. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi mpe mwenye kutoa badala ya alichokitoa, mpe mpe mpe. Ndio maana unaona wanaotoa wanabarikiwa. Mtume anasema manaqasa malun min sadaqa, mali jamani haipungui kwa kutoa sadaka, haipungui, haipotei kwa kutoa sadaka, na inazidi, unapata badala yake. Lakini wale wanaona wanalea mimali yao kwa kuwa na ubakhili mkubwa, malaika nao wanaobomoa. Sasa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi, huyu anayezuia bakhili mpe maharibiko, mpe maharibiko katika mali yake. Sasa ulama wakasema atalafu, maharibiko yanakuja Nauan, aina mbili za maharibiko. Kuna talafun ma'nawiyun wa talafun hissiyani. Kuna maharibiko yanayoonekana na kuna maharibiko mengine hayaonekani. Unaweza ukaona maharibiko yenyewe, mara utasikia mali ya yule tajiri imezama baharini, mara utasikia wameiba jamaa, mara utasikia mikungu nzima ya maharibiko yanatokea. Lakini kuna mengine hayaonekani, ni maharibiko lakini hayaonekani. Miongoni mwa hayo utakuta ile mali ni nyingi, ipo, haibiwi, haifanyi chochote, lakini yeye mwenyewe utamuona namna anavyohangaika mpaka anachanganyikiwa, haimfai kwa kitu chochote, haimsaidii chochote, inamuadhibu ile mali, inamtesa. Akikaa kidogo anafikiria hela zake, yani zimemtia wazimu, zinampeleka mbio. Sasa si ushazipeleka benki, si utulie? Pia hatulii, kila wakati anafungua akaunti zake apate kwa. Sasa utaibiwa na nani? Kila mtu hamwamini, mpaka mke wake anamchunguza akienda benki kama amechomoa kadi zake za nini, akilala, yani hawaaminiani na watoto wake na kila kitu, mpaka anapata maradhi. Maradhi yale yanamua, pesa zote anaacha huko huko duniani, anakwenda zake akhera, hana chochote. Hii ni talafun maanawi, maharibiko ya kimaana. Hela anazo lakini hazimsaidii chochote, zinamtesa, zinamuadhibu mwenyewe, zinampeleka mbio mpaka zinamtia maradhi, na wala hayo maradhi pia haendi hata kujitibu, kwa sababu anaona ubakhili pia kuzitumia. Basi ni ugonjwa mbaya sana ubakhili. Wachunge sana watu wa mabakhili, wanapata hasara kubwa katika hii dunia. Kuna kisa ambacho kilitokea, ni kisa waqiia cha ukweli kabisa, sio cha kutunga. Bwana mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa anahangaika sana kutafuta mali, hachoki usiku mchana. Alikuwa na dereva wake, dereva anatumwa wa kila pahali, nenda peleka mzigo huu, rudisha mzigo huu, kapokee mzigo huu, peleka benki. Bahati huyu bwana hakupata mtoto hata mmoja. Alikuwa na mke lakini hakuzaa mtoto hata mmoja. Mali imekuwa nyingi kiasi hichi, imefika pahali ameugua ghafla, amekufa. Mrithi wake wa pekee ni mke wake. Mke amekaa na mimali yote hii, nitawezaje mimi kuendesha na biashara alizoziacha na mimali yote hii? Akaona kitu kikubwa kizuri ambacho anaweza akakifanya, apate mume ambaye mume atachukua nafasi ya kutizama mabiashara na mali yaliyoachwa pale na mume wake marehemu. Akaona mtu wa karibu zaidi wa kuweza kumuoa ni yule dereva alokuwa wa mumewe, akamwambia nioe. Dereva akawa tajiri milionea baina lailatin wa duhaha, hakuamkia wala kuilalia maskini. Umesemaje? Masikio yananidanganya, nioe, maana sina mtu mwingine hapa wa karibu zaidi isipokuwa wewe. Kwa hiyo bwana akajiolea. Siku miongoni mwa siku amekaa na tafakari, kumbe bosi wangu mbio zote zile alizokuwa naenda, mi naona anajichumia mwenyewe, kumbe alikuwa ananichumia mimi. Mali zote hizi alizokuwa anafanya kazi zote usiku kucha mchana kutwa, kumbe ilikuwa ananifanyia mimi. Angalia sasa, maana mwanamke yule kachukua mafunguo yote, vitabu vyote vya benki, kila kitu kaikabidhi kwa mumewe mpya. Yote ni yangu, na sio mali tu, mpaka mke wake amekuwa wangu. Hii dunia ndivyo inavyokupa mafunzo makubwa kama na maana hii sio kwamba ukawafute kazi madereva wako nyumbani leo, inatokea tokea mara moja moja. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe ujitolee mwenyewe, jifanyie kazi, fanya mambo yatakayokufaa mwenyewe. Ndio maana akasema ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, mnachokitanguliza kwa Allah kinabaki, Lakini mlichokuwa nacho nyinyi huku kinamalizika. Kwa hiki chote wewe ulikuwa ukitoi unakiweka tu, unawaekea watu wengine. Ndio Mtume akasema, ayyukum malu warathatihi khairun min mali, malu warathatihi khairun ilayhi min mali. Mtu gani ambaye mali ya warathi wake anaipenda kuliko mali yake mwenyewe? Masahaba hawakufahamu. Ya Rasulullah, kaifa yuhibbu ahaduna mala warathatihi akthara min mali? Ya Rasulullah, mtu ataipendaje mali ya warathi wake kuliko mali yake? Mtu ataipendaje mali ambayo watu wa... Yani mtu anaipenda mali yake mwenyewe au mali ya watu? Unaipenda mali yako. Sasa basi sisi tunapenda sana mali za warithi wetu. Kwa maana gani? Kwamba ile mali unayoitoa kwa ajili ya Allah, unayoitumia ndiyo yako, lakini huipendi ile, kwa sababu hupendi kutoa, hupendi kutumia. Lakini ile mali unayoirindika kule mabenki na ukaihifadhi, ukaifanyia ubakhili, ile ni mali ya warithi. Sijui tunaelewa hapo? Lakini ile ndio tunayoipenda. Kwa hiyo Mtume anasema tunapenda mali za warithi wetu kuliko tunavyozipenda mali zetu. Ndio mabakhili hao, wanapenda sana mali za warithi wao, yani mali ambao wala si zao. Sasa tizama huyu tajiri amekufa, ameacha mali za warithi ambazo alikuwa akiziweka benki akizichunga sana. Warithi wake wamekuja watu from nowhere, mmoja ni huyu dereva wake, alikuwa ndo boy wake, amejichukulia. Sasa ipende mali yako, na mali yako ni ile ambayo utaitoa hapa uwasaidie hawa, utoe zaka ukifika mwaka, utoe sadaka ukifika, uwasaidie wasiojiweza. Ile ndio mali yako. Ile iliyokuwa benki kule ni ya warithi, na wengine hukuombea dua, utakufa lini? Maana unachelewa. Wengine wanajua sasa sisi kizingiti kwamba tunapata shida sasa hivi ni kwa sababu baba yetu yuko hai, akifa tu tunagawana mali. Ndio Waswahili wanaiogopa sana, Waswahili wenye busara wanaogopa sana mali ya kurithi. Wengine wanaita mali ya laana, kwa sababu pahala popote watu wanapoachiwa mali, udugu utaanza kuvunjika, watu watagawana matumbo, urafiki utakufa, kila mmoja hatomtambua mwenzake. Ziangalie koo nyingi zilizoachiwa mali na baba zao, hawatambuani, walisubiri tu afya wapate kugawana. Wengine walikuwa na pizza hasa. Lakini sasa kumbe mali yako ni ile ambayo unafanya nayo kazi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ubakhili huo haukusaidii kitu chochote. Na by the way, saa nyingine mabakhili hujulikana mpaka kwa sura zao. Imam Shafi siku moja alikuwa anasafiri na mwenzake katika safari zao, wakashuka katika bonde fulani, wakampata mtu nje ya nyumba. Wao wana njaa, wanataka angalau wapate ile wajibu dhiafa. Imam Shafi akamwambia mwenzake, arahu min albukhala, huyu bwana ni miongoni mwa mabakhili, hii sura yake tu ilivyo katika mabakhili. Akamwambia hapana. Yule bwana akawa, wageni karibuni, karibuni. Bakhili vipi anawapokea wageni? Kisha wamefika fika nyumbani tu, kachinja mbuzi. Karibuni, karibuni wageni wangu, kunyweni supu, kuleni mbuzi. Usiku umefika, wamekula vyakula mbalimbali. Asubuhi wamewekewa chai nzito. Yule mwenzake Imam Shafi akamwambia, umeona, wala si bakhili, angalia namna tunavyochinjiwa mbuzi na nini, wewe umemfikiria bakhili bure. Akamwambia, subiri tuone. Siku ya pili wanataka kuondoka, yule akasema, la, msiondoke. Vipi mmeondoka? Angalau mkae siku nyingine ya pili na ya tatu. Wale wanazidi bakhili, anaweza akakwambia kaa, ongeza siku nyingine. Bakhili akikuona na sanduku tu ana wasiwasi, mbona umekuja na begi kubwa? We utakaa siku ngapi? Lakini Mtume sala sallam alituambia kuna haki ya dhiafa, adhiyafatu thalathatu ayyam. Basi wakakaa siku ya pili. Siku ya tatu ilipofika, wakamwambia, bwana, tuachie leo safari yetu tunaendelea. Akamwambia, basi wacha niwatoe kidogo huko nje ya nyumba. Washachukua mizigo yao wanakwenda. Yule bwana akawauliza, hivi kweli mnaondoka? Anambia ndio.
Kwani nyie niwaulize swali, mlivyokuja hapa nyie mlikuwa mnanijua mimi? Waambie sisi hatukujui. Hamnijui? Babangu mnamjua? Sasa babangu tu, babako hatumjui. Babu yangu je? Hata babu yako hatumjui. Ina maana kumbe mlikuwa mnakula bure siku tatu zote hapa. Siku zote tatu mlikokuwa hapa mnakula bure, kumbe hamnijui mimi wala babangu wala babu yangu, mnakula tu bure bure. Basi nilipeni chakula changu cha asubuhi cha siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Chakula cha mchana mnilipe cha asubuhi, cha mchana siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Zote siku tatu nataka mnirudishie, mnilipe hela zangu. Imam Shafi akamwambia, je, nimekwambiaje? Kwa bakhili huli bure, lazima anaweka rekodi na utamlipa. Kwa hiyo hii inaitwa ilmu ya farasa, sio ghaib, sio ghaib. Farasa ni ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa miongoni mwa watu mawali, wanaweza wakutanabahisha kwamba huyu yuko 1 2 3, na ikatokea kweli. Naam. Basi Allah anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, wala wasidhani wale wanaofanya ubakhili kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha miongoni mwa riziki zake, huwa khairan lahum, kwamba ni kheri kwao, bal huwa sharrun lahum, bali watambue kwamba hiyo ni shari kwao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, watafungwa nayo mizigo ya marimbiko ya mali walioifanyia ubakhili siku ya Kiyama. Tatwiq ni mtu kusokotwa nazo akanyongwa nazo zile mali zake alizokuwa nazo. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, watafungwa nazo na kusokotwa nazo mali zao walizozifanyia ubakhili siku ya Kiyama. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man atahu Allahu malan, man atahu Allahu malan, mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atampa mali. Hadithi Abi Huraira sahih. Thumma lam yuaddi zakatah, mtu ambaye Mwenyezi Mungu atamruzuku mali kisha asitoe zaka ya mali ile. Nadhani hapa tumefundishwa mlango wa zaka. Kuna mali ambayo inafikia kiwango kinaitwa nisab. Nisabu zaka ikifika pahala pake na ikazungukiwa na kitu kinaitwa haul, mwaka. Yani mali imefika nisab, mali ya kuweza kununua labda gram 85 za dhahabu, kiwango kile ikafika katika mwaka ikazungukiwa na haijaguswa, kama ni pesa. Na katika ngamia kuna mali zake, kuna zaka zake, katika ng'ombe kuna zaka zake, katika mbuzi kuna kiwango chake. Kwa hiyo kikifika kile kiwango tunatakiwa mtu atolee zaka yake. Kwa hiyo Mtume sala salam anasema yeyote atakayepewa mali na Mwenyezi Mungu, thumma lam yuaddi zakatahu, kisha asitoe zaka ya mali yake, muthila lahu yauma alqiyamati shujaan aqra, Mwenyezi Mungu ataitengeza ile mali siku ya Kiyama itakuwa shujaan aqra. Shujaa aqra yani joka kubwa, anakonda. Kuna joka kubwa lile, mijoka ile mikubwa mikubwa ile ndo shujaa aqra, na limeitwa aqra kwa sababu lile joka kutokamana na sumu iliyojaa katika kichwa chake mpaka nywele zimenyonyoka, yani kama mfano wa malaika katika mwili wa yule, basi limekuwa kipara kutokamana na sumu kali iliyojazana katika kifua chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo ndo mali yake mtu imetengenezwa. Katika Suratu Tauba, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim.
Wale ambao mali hawazitoi zaka wabashiria adhabu kali, kisha mali zao yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, zitayayushwa kama dhahabu yote, yale mafedha yote, madini yote, zitayayushwa katika moto wa jahannam, zitatengenezwa kitu kama pasi. Fatukwa biha, watapigwa nayo, jibahuhum, nyuso zao, junubuhum, mbavu zao, dhuhuruhum, na migongo yao. Na nimetaja jibah, vipaji vyao utaanzwa uso. Kwa nini ulama wanasema kwa nini imeanzwa uso? Kwa sababu yule mtu mwenye mali bakhili, ukienda kumwomba, kitu cha kwanza anachokifanya ugeuza uso wake. Kama hataki kukupa, anageuza uso ili usipate kumuona wala usipate kumwambia lako. Kwa hiyo ule uso ndo ulioanza kutajwa, fatukuwa biha jibahuhum, jabha, utapigwa pasi katika nyuso zao. Kisha ikafuatwa junubuhum, mbavu zao. Sasa uso akiugeuza, ikiwa bado unamfuata, ugeuza mpaka ubavu ili upite salama huko, usije ukamwambia habari gani, hujambo. Ikiwa umeshapita sasa, basi kama bado ugeuka mpaka kukupa mgongo, hataki hata kusikiliza. Ndio ikatajwa na mgongo, wa dhuhuruhum, na migongo yao. Vyote hivi vitapigwa pasi kutokamana na mali walizozilimbikiza wasizitoe zaka. Kwa hiyo Mtume anasema muthila lahu shujaan aqra yawm alqiyama, atafanyiwa joka kubwa siku ya Kiyama. Fayakhudhuhu bilihzimataihi, joka hilo katika wasfu wake katika hadithi Mtume anasema lahu zabibatani, tena joka lina vichwa viwili au lina midomo miwili, alhasil lina vichwa viwili. Ushawahi kuona nyoka ina vichwa viwili? Basi hilo litakuwa na vichwa viwili au lina midomo miwili. Litamkamata mtu bakhili kutokamana na kile alichokuwa anakifanyia ubakhili. Anasema ta'khudhuhu bishadaqaihi, ile meno yake naanza kumnyofoa nyofoa yule mtu, kisha kila ikimkamata na kumsokota inamwambia, ile joka linaongea. Hizi nyoka za huko haziongei, lakini tunaziogopa, zinatisha kweli kweli. Katika mdudu anayetisha nyoka, na hao watakuwepo katika kaburi, ni moja miongoni mwa adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazimimina kwa watu. Sasa linazungumza, linasemaje? Ana maluk ana kanzuk. Namwambia yule bakhili alikuwa hataki kutoa zaka, mimi ni ile mali yako, mimi ni ile akiba yako, mimi ni ile benki yako. Ana kanzuk. Kila kugonga sumu ile linakupiga, linakutia adabu, linakujulisha, linakuambia kwamba mimi ndo ile mali yako. Ujue kwamba haya yanayokukuta yote yanakukuta kwa sababu gani? Maana mtoto anapofanya jambo pale nyumbani ukamtia adabu, kama kaiba shilingi 500, mwambie hizi bakora zote kwa sababu umeiba, sio unampiga tu, kesho ataiba 10,000. Lakini ukimpiga unampa habari, hiyo inamuingia kweli kweli, anajua kwamba nilipigwa mimi kwa kosa fulani. Basi ndo mfano huo, ile joka linamwambia ana maluk, sione na kunyofoa kama hivi ni kitu gani na kuhurumia na kudhulumu au ni hapana, mimi ndo ile mali yako, ana kanzuk, mimi ndo ile akiba yako. Kisha Mtume akaisoma hii aya, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyamah walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wala wasidhani wanaofanya ubakhili kwa alichowapa Mwenyezi Mungu kwamba ni kheri kwao, bali ni shari kwao. Sayutawaquna, watasokotwa na kuadhibiwa, ma bakhilu bihi, kwa kile walichokifanyia ubakhili, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Walillahi mirathu samawati wal ard, na atayarithi Mwenyezi Mungu yale yaliyo mbinguni na ardhini. Kurithi maana yake Ni kukichukua kile kitu baada wewe mwenye kitu kuondoka. Ndio kama mali, kanzu, bana hii kanzu nimeirithi kwa Othman Maalim, yani maana yake hayupo tena, sio kurithi kwamba mwenyewe yupo. Sasa baada ya sisi sote kuondoka, hii ardhi itarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mbingu na kila kitu atakirithi Mwenyezi Mungu, ndo kitarudi, ndo mirathi yake. Alafu yeye ataiweka pahala anapotaka mwenyewe, atampa anayemtaka mwenyewe. Lakini ndio maana ya kwamba mirathi samawati wal ardh vitarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazi? Walillahi mirathu samawati wal ardh wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni mwenye habari. Kisha siku iliposhuka kauli yake Mwenyezi Mungu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu? Ni nani anayemtaka atakayemmegea Mwenyezi Mungu mmego mzuri, mkopo mzuri? Yani Mwenyezi Mungu anataka watu wamkopeshe. Mwenyezi Mungu anataka watu wamkopeshe. Basi Mayahudi walipolisikia hili wakasema, Mungu wa Muhammad ni maskini, anaomba mkopo. Angalia killatul adabi ma Allah. Mayahudi ikiwa wanamtukana Mungu watambakisha mtu? Sasa ndani ya Qur'ani kumesimuliwa mambo ya Mayahudi ili wewe upate kuelezwa una deal na mtu aina gani. Sasa ulimwengu leo unayaona matendo, mambo, vituko vya Mayahudi, lakini ukiingia katika Qur'ani hushangazwi hata siku moja na kile wanachokifanya Mayahudi. Mtu ambaye anamtukana Mwenyezi Mungu dhati. Sisi katika mitaa yetu tukimwona mtu anamtukana babake na mamake huwa tunamtoa thamani sana, kwa sababu huyo anakuwa mbaya wa mwisho na hawezi akakuheshimu wewe wala babako wala mamako wala mtu yoyote hawezi akamheshimu maadamu babake anamtukana, mamake aliyekaa katika tumbo lake miezi 8 anamtukana, anamjibu anavyotaka, mamako atabaki. Usitarajie kwa mtu yoyote mwingine kwamba atapata insafu kutoka kwa jitu aina hii. Sasa Mayahudi hawamtukani mtu, wanamtukana Mungu, wanamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani atabaki? Ndo akasema Mungu wa Muhammad ni maskini mpaka anaomba mkopo. Na Mwenyezi Mungu kuomba mkopo si kwamba anataka anufaike yeye. Ile hadithi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia waja wake siku ya Kiyama, ya abdi, ewe mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, nilikuomba chakula hukunipa. Fayaqulu ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta Allah, vipi nitakulisha? Unakula kwani Mwenyezi Mungu unataka chakula? Allah anakula, Allah hali Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu, alikuomba chakula mja wangu fulani hukumpa. Awama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hukufahamu kwamba lau ungemlisha yeye malipo yake ungepata kwangu? Ndio maana ya kunilisha mimi. Kisha namuuliza abdi, ewe mja wangu, alikutaka umnyweshe mja wangu, nilikutaka uninyweshe, usinipe maji. Istasqaituka falam tusqini, nilikuomba maji hukunipa. Ya Rabbi, nitakunyweshaje maji na wewe ndio mwenye kutuletea mvua? Istasqaka abdi fulani falam tutim. Yote kwamba wewe unapolifanya ili jambo kumfanyia mtu ndio unamfanyia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kukopa Mwenyezi Mungu ni kwamba wape waja wake, sio umpe yeye. Saidina Musa pamoja na Khadr walipokuwa wanaandamana, Khadr alimuonyesha Musa ndege anadonoa katika bahari, anamwambia mtizame yule ndege.
Ndege anadonoa katika bahari, anasema unaona ule mdomo alivyouingiza katika bahari? Naam. Angalia kilichorudi, matone madogo madogo yanarudi. Anasema basi ilmu ya Mwenyezi Mungu na ilmu yangu mimi na yako, kama tutakompea kati ya ilmu zetu mimi na ilmu za watu wote katika ulimwengu na ilmu ya Allah, basi ilmu yetu ni kama ile tone lililotoka katika mdomo wa ile bahari ukikompea na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah anataka mkopo kutoka kwa mtu? Anataka sisi kwa sisi tusaidiane. Hata pale nyumbani mara nyingi sana baba huwa anakopesha kwa watoto wake. Unaona amegawa gawa pesa baba, imetokea kesi fulani, Abdallah, hebu nikopeshe kidogo katika hela zako. Si anafanya hivyo? Wakati huyo Abdallah hiyo hela kapewa na nani? Na huyo huyo baba. Alafu baba anakopa. Na hiyo anakopa huyo baba anataka kununua kitu kitakachomfaa huyo huyo Abdallah, na baadaye atamuongeza zaidi kwa sababu amemkopa, atampa zaidi na zaidi. Hii ni mifano tu. Kwa hiyo Mayahudi wao sio kwamba ndio itikadi yao kwamba Mungu ni fakiri. Wanayasema haya kwa sababu ya kudhoofisha imani za Waislamu, na wanasema haya kwa sababu ya kutia shaka watu wasimwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana? Kwa hiyo Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu siku moja alikwenda pahala, wakakuta Mayahudi wamekusanyika. Yuko bwana mmoja ni mwanachuoni wa Kiyahudi akiitwa Fanhas ibn Azura. Fanhas ibn Azura, jina ile la alimu min ulama al-Yahudi. Fanhas ibn Azura anaongea na Mayahudi wenzake. Abu Bakar akamwambia, ya Fanhas, ittaqillah, aslim, wewe mche Mwenyezi Mungu, ingia katika Uislamu. Innaka, hakika wewe, ta'lamu anna Muhammadan, unajua Fanhas kwamba Muhammad rasulun min Allah, ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tajiduna dhalika fi taurati wal injil, hilo mnalijua limeandikwa katika Taurati na Injili na mnasoma, na nyinyi Mayahudi mnajua. Kwa nini hamtaki kumfuata Muhammad? Abu Bakar anamwambia nani? Fanhas ibn Azura. Fanhasi akamjibu Abu Bakar akamwambia, lasna fi hajatin ila rabbika ya Abu Bakar, sisi hatuna haja ya Mungu huyo, liannahu faqirun wa nahnu aghniya, kwa sababu huyo Mungu wenu ni fukara na sisi ni matajiri. Na Mayahudi walikuwa ni matajiri mpaka leo. Mayahudi ni watu matajiri, kila pahala ambapo pana mali wao wapo na wana control katika huu ulimwengu, mabenki hayo, masilaha, manini, zile muthallath dhahabi wanazikontrol wao, mambo ya siasa, mambo ya media, mambo ya finance wamecontrol. Na hata Madina bwana Mtume alipoingia walikuwepo Mayahudi, na wao ndo walikuwa matajiri, masonara, madhahabu yote walikuwa nayo wao. Pala popote wao wakifika wanahakikisha wanakamata zimamu ya iktisadi, economy. Basi akamwambia huyo Mungu unayeniita kwake ni silimu, innahu la faqirun wa nahnu aghniya, ni huyo ni fukara na sisi ni matajiri. Sasa Mungu gani huyo ambaye anataka mkopo kutoka kwa waja wake? Saidina Abu Bakar akapandwa na ghadhab, akapigana pale, kampasua Ibn Azura katika kichwa chake, uso unatoka damu. Yule jamaa katoka kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, undur ila ma sanaa sahibuk, Muhammad, tizama alivyofanya sahibi yako, ananipasua, ananipiga. Mtume akamwita Abubakar, ya Abubakar, ma alladhi hamalaka ala an tasna hadha, kwa nini unafanya hivi Abubakar? Akamwambia, ya Rasulullah, innahu qala fi llahi qawlan adhiman innahu aduwwu llah, huyu adui wa Mungu kamtukana Mungu kauli nzito sana. Innahu qala inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, eti anasema Mungu ni fukara na wao ni matajiri. Yule jamaa karuka, wala mimi sijasema maneno hayo, sijasema kabisa, ananionea, ananipiga bure. Ndiyo ikashuka aya iliyo mbele yetu, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
Hakika amekwisha kusikia Mwenyezi Mungu kauli ya wale waliosema hakika Mungu ni fukara na sisi ni matajiri. Maneno hayo yanamthibitishia Abu Bakr kwamba alichosema ni kweli na yule bwana alichodai ni uongo. Sawa? Laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Amekwisha kusikia Mwenyezi Mungu kauli ya wanaosema Mwenyezi Mungu ni fukara na sisi ni matajiri. Sanaktubu ma qalu, tunayaandika wanayoyasema. Kama alikuwa amesikia tu si inatosha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa nini aseme tunayaandika? Kwa hiyo siku ya Kiyama tukija tukiwalipa na adhabu tutakayowapa, sio tu watu waone wanaadhibiwa na huko wanaambiwa nyinyi kule duniani mlisema hivi hivi hivi. La, tunataka wakione hasa kwa maandishi. Ndio maana maandishi ni kitu muhimu sana katika mambo eh? Ndio ile aya ya deni kule, kuna mambo ya maandishi eh? Ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu walyaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu falyaktub. Andika. Ogopa sana kitu cha kuandika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sanaktubu maqalu, tutaandika walioyanena ili tupate kuwa na hoja kwao. Tuwaambie, angalia haya hapa ulio sanaktubu maqalu. Na sio hilo tu, kuna mambo mengine makubwa walioyafanya. Waqatlahumul anbiya bighairi haqq, waliua mitume pasina haq. Wanaqulu, na tutawaambia dhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu ya moto wa hariq. Hariq ni moja miongoni mwa majina ya moto. Kuna jahannam, kuna hutama, hariq, sa'ir, ladha, zote hizo ni majina, lakini zote ni mioto mikali siku ya Kiyama. Sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu, tutawaambia dhuku adhab al-hariq, onjeni adhabu ya moto wa hariq. Dhalika bima qaddamat aydikum, hayo yote mnayoyapata onjeni kutokamana na yale yaliyotangulizwa na mikono yenu, yani yale mliyoyachuma mliyoyafanya. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu laisa bidhallamin lilabid, si mwenye kuwadhulumu waja wake. Tufikie hapo. Yes, maybe. Naam, tufikie hapo. Aya hizi tutakuja kuzifanyia tena muraja kidogo tu kabla ya kuendelea na alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina. Mwenyezi Mungu atujalie.